Niambia nani, kwenye kampuni yangu kuna magari mengi tu, anaweza akapata nini kazi. Ngoja nikuunganishe na mme wangu, alafu muunganishe naye, amtafute, atampa kazi, amwambie kwamba mimi ndo nimemwagiza madam. Nikamweleza ile issue, nikijua kwamba kwa sababu mwanaume ana kazi, maana mimi namjuaga mtu kama una kazi na una kiu ya kazi unakuwa na hasira. Akaniambia hebu nipe hizo namba. Nikampa namba, akawasiliana na yule mtu, na sio mbali na nyumbani kwangu, ni maeneo ya kule juu kule, maeneo kuna sehemu inaitwa Kiranyi, ndo wana ofisi kule. Yule dada wa TANAPA tena mimi ndo anafanya kunipigia simu, ameenda kumuona, amemwambia nini, huyo kwangu ashughuliki, akitoka ni baa, akitoka na marafiki. Mpaka siku nikamuuliza, kwani kuna shida gani? Mpigie huyo mtu simu, si umeshaenda pale akakwambia utengeneze CV na si umeshazipeleka kila kitu, sasa anza kumsumbua, kazi itafutwa hivyo. Akaniambia kama mtu ana shida na mimi bwana atanitafuta. Nikamwambia hivi, wewe nikuulize swali, na umri wako uliokuwa nao, kuna watoto sasa hivi wanamaliza wana masters, waache kutafuta uje utafutwe wewe. Nikamwambia ndo unatakiwa umsumbue yule mtu kwamba wewe umekuja hapa, nahitaji majibu yangu, na uzuri amekukabidhi kwa meneja wake, kwa nini usio unaenda pale kusumbua? Jibu alilonipa mara ya mwisho aliniambia usinisumbue sumbue. Mimi kama mtu ananihitaji atanipigia simu, asiponipigia simu basi. Madam, na mimi nikafanyaje? Nikaacha, nikaendelea na mikopo yangu, nikaendelea kupambana na hali yangu. Mwisho wa siku Braki ikaja pale nyumbani na nidai. Yaani akipiga mtu simu hivi madamu ananidai, yeye ndo wa kwanza kumwambia kwamba yuko hapa. Na hizo hela unazokopa kopa kila mahali unapelekaga wapi? Kwa hizo hela nimeshakwambia uache kukopa. Unamwambia hivi, nisipokopa hii familia inahitaji? Maana mimi kwa sasa hivi mtaji wangu ulishanyonya. Duka linaendeshwa na madeni, duka linaendeshwa na mikopo. Nifanyeje? Madamu, nakumbuka siku moja kitu ambacho nilifika mahali nikaapa. Nikasema siku nitatoka hapa, sitaka nirudi. Nikamwambia kabisa siku mimi na wewe tutaachana, nitafuta na tochi. Akaniambia nakutafuta na shida gani mimi na wewe? Nikamwambia it's okay, hamna shida. Hiyo siku alikuja, maana mchana kuna muda unapata hasira, ukiangalia mwenzako hataki kazi na hata kazi zikija hataki, ukiangalia kwamba hamuelewani, mwenzako akija ni amelewa yuko chakari. Madam alikuja hiyo siku tumezozana mchana, ni alikuja amefunga chumba, ni alinipiga, yaani alinipiga, alininyonga mpaka nikawa nakosa pumzi. Uzuri watoto wangu walikuwepo, akawa anavunja mlango. Nikamwambia Nora, vunja mlango, vunja mlango, nenda kaite majirani, maana nyumba yangu mimi ile ukipigwa mpaka mtu aje ajue kuna mtu yuko ndani anauawa, ni maiti itatolewa nje. Nikamwambia Nora, nenda kaite majirani, vunja mlango, baba ananiua. Nora anatetemeka, hajui elekee kaskazini au kusini. Mwisho wa saa nikaona nikicheza na mjinga kweli atakuja kuniua. Nikapiga magoti nikamwambia mume wangu nisamehe, kama kuna kitu chochote ambacho nimekukosea naomba unisamehe. Alipoona nimemuomba msamaha vile, roho ya huruma ikamjia akaniachilia. Madam, nikaondoka, nikaenda nikawaeleza ndugu zake, nikanyamaza. Sijakaa kidogo, Braki ananifuata inanidai. Ndio wa kwanza kumwambia yuko ndani. Na wakati mimi nimeshamwambia kabisa kuna simu napigiwa hapa sijaingiza nini rejesho siku ya tatu leo. Ngoja hebu nitoke hapa nikaangalie jinsi ya kuingiza nini rejesho la watu. Mimi nikitoka niende kazini. Kumbuka kazini madam, mimi ninaondoka asubuhi, ninarudi saa 5 ya usiku. Yeye saa 5 hiyo usiku akirudi amelewa, mimi nimetoka kazini. Nafika mahali hata kula siwezi. Nilifika mahali nikabadilika nikawa blue, si ni blue, si ni kijani. Nikilala kitandani na vibrate, mwenzangu akija ni anatafuna meno. Hajui hata kama kuna mtu alikuja na stress, hajui hata kama kuna mtu alikuja amechanganyikiwa, haelewi. Na akiamka, unajua madamu, ilifika mahali mimi karibia nishindwe kuoga. Ilifika mahali mimi ile nyumba yangu siwezi kufanyia tena usafi. Nikiamka nawaza marejesho, nikilala nawaza marejesho, nikitembea nawaza marejesho. Siwezi tena kujifanyia usafi, siwezi tena kuwa msafi, nimeanza kuwa mchafu. Hata hivi anapokuambia kwamba mimi nguo zake nilikuwa sifui, sio kwamba nilikuwa sifui. Madam, kila mtu anamjua mume wake. Mume wangu ni wa ajabu. Akiingia bafuni anaingia na nguo zake. Akitoka anatoka ameshazifua. Mpaka siku namuuliza, vipi? Mbona unafua nguo zako mwenyewe? Ananiambia acha tu nifue, kwani na shida gani? Kwa hiyo unahisi kama ni mtu ameamua kufanyaje? Kufanya kazi yake, huwezi kwenda kumnyang'anya mkononi. Lakini mwisho wa siku hivi nilivyomsikia analalamika, mimi nimeshangaa, lakini nikaona tu ni sawa. Zaki ilivyokuja na nidai madam, nikamwambia hapa niliko sina hata 100. Pale nyumbani kwangu na mageti mawili, kulikuwa na geti la huko nyuma. Nikamwambia sasa hapo walipokaa nikiondoka nao siwezi kwenda kutafuta pesa yoyote ambayo ni ya kuingiza kwenye akaunti.
Bora nitoke geti la nyuma niende nikatafute hela niwaache hapo, alafu niingize kwenye akaunti, nitawapigia simu alafu wataondoka. Niliondoka na nia njema kabisa. Niko barabarani, akanipigia simu akaweka loudspeaker mbele ya wale watu wanaonidai. Ananiambia hizi hela zote unapelekaga wapi? Hii milioni 5 uliokopa ulipeleka wapi? Na marejesho umepeleka sijui ni mangapi? Ulipeleka wapi? Nikamwambia kumbuka hiyo hela wakati nimechukua, kwanza nilikuwa sijamaliza marejesho. Nilichukua hela ya mtu nikaenda kudabo kama milioni 2. Kwa hiyo baada ya kuchukua ile milioni 5 nikarudisha ile milioni 2 ya watu. Nilivyorudisha milioni 2 ya watu nikachukua milioni, nikamkumbusha kabisa, nikamwambia unakumbuka mwezi fulani kwamba hiyo hela ya watoto shule walirudije shule? Nilichukua milioni nikaweka wapi? Kwenye akaunti. Nikabaki na milioni 2, nikakimbizana nao Nairobi. Nakumbuka ile milioni 2 haitoshi kulipa hiyo hela yote, lazima itakata njiani, maana ni hela nzima unalipa milioni 5 na faida yake. Kumbuka hata hapo nilipofika sijagusa. Kumbuka hapo nilipo mimi sijagusa, nyinyi ndio mlikuwa nazo jana, naongea na simu ya kule kituoni kule kwa madam zangu kule kwa mabosi. Samahani lakini unasikia madam? Basi mwisho wa siku nilivyoona ananipigia simu sana, nilikuwa maeneo ya Kilombero pale, na maeneo ya Kilombero pale kuna kuwaga na movement ya magari sana. Nikamwambia hebu subiri, nitakuja kugongwa na gari, hebu niache kwanza nivuke barabara alafu nitakupa mrejesho. Usiniletee ujinga, niko na watu hapa, nashindwa kutoka kwenda kwenye shughuli zangu kwa sababu ya watu wako wa marejesho. Sijui nini. Nikamwambia kwani wewe hapo unapotoka unaenda kazini? Zaidi ya kwenda kulewa kuna sehemu nyingine unaenda? Akaanza nipigie zile simu. Madam, nilifika mahali yaani nilihisi kama mapigo ya moyo yanasimama. Sasa nikasema ngoja nijishushe ili niweze kuondoka, ngoja nijishushe. Nikajishusha. Yaani naongea ukweli kabisa, nikajishusha. Nikasema hapa siwezi kuondoka hivi nilivyo. Kitambulisho changu kiko ndani, nguo zangu ziko ndani, hizi nguo nilizopata sielewi. Nikamwambia hapo naomba nifungulie geti la nyuma, nakuja hapo kuchukua kitambulisho. Angalia hiyo statement, nakuja kuchukua hiki kitambulisho na mahali naenda kukopa hela kwa ajili ya kuongeza ili kuingiza ili rejesho. Akaniambia sawa. Ni mtu ambaye hataki nikope huyo. Akaniambia sawa, lakini rohoni nikamwambia Mungu, sikopi hela kwa ajili ya rejesho. Kama wameamua kunidai kwa focus namna hii, watasubiri na nitawalipa, Mungu atanipa njia nyingine. Nikaja kwa geti la nyuma, nikaja nikachukua kitambulisho, nikachukua na nguo zangu za kubadilisha kidogo, nikaweka kwenye begi, nikaondoka. Nilivyoondoka nikapanda na manga. Nikakaa na dada mmoja ambaye ni rafiki yangu ambaye tulikuwa tunachukua naye mzigo Nairobi. Nikafika nikamweleza situation nzima jinsi ilivyo. Akaniambia mka kwanza hapo utulie. Akawa ananipigia simu, watu wa break wananipigia simu, ananitukana matusi, yani kichwa kimechanganyikiwa kabisa. Mwisho wa siku yule dada akaniambia kwa nini usizime hiyo simu kwa sababu utakuja kufa. Wewe ni mume wako kweli? Nikamwambia ndio. Mbona anakutukana sana? Nikamwambia ndivyo alivyo. Wewe anafikiri kwamba hizo hela zote ulikuwa unapeleka wapi na kati hana kazi muda mrefu. Yeye kama ni watoto sawa alikuwa anasomesha, alikuwa anawasomesha kupitia nini? Nikamwambia maswali usiniulize leo, niache kwanza. Madam, mimi silikuwa silipi ada. Mimi nilikuwa sihudumii familia, nimekubali. Mimi baada ya kuondoka alichanganyikiwa, akaenda kule shuleni kwa huyu mtoto mdogo, akaenda akawaambia kwamba mke wangu ameondoka nyumbani, amekopa pesa za watu, ameniachia madeni, kwa hiyo mimi ndo nalipa zile pesa. Lakini hivi ninavyoongea na wewe hajawahi kunilipia hata shilingi 10 yoyote ya deni lolote ninalodaiwa. Kule shuleni wakamwambia basi nenda kajitahidi, nenda katafute ada ufanyeje, uingize. Alipoona mambo yanaendelea kuwa magumu, maana hana kazi, hana hela yoyote anayoingiza, akiangalia ada ya mtoto ambaye imebaki ni kubwa, hana uwezo wa kulipa. Alichokifanya, akamchukua mtoto mdogo akamrudisha Kayumba, huyo mkubwa akamwacha ili amalize. Kwa huyu mkubwa ada iliyobaki ni ya mwaka huu tu, ndio hiyo anonitukanaga nao kila siku na kusema kwamba mimi silipi ada, napiga simu najua watoto wanakula nini, unapiga piga simu najua watoto wanakula nini. Nikamwambia wewe, naona kama unanizoea vibaya, wewe ndo baba wa familia, wewe ndo unatakiwa kujua watoto wanakula nini, ada wanalipiwaje. Kama mimi nilikuzembea mwanzo na mimi leo sina kitu, pambana na wewe. Kama ni huu mwaka mmoja tu unalia nao namna hii, wewe jiulize, mimi nimelia na hao watoto miaka mingapi? Na leo unasema kwamba hujui mahali nimepeleka hela. Huyu mtu anayesema kwamba amempeleka mahakamani, madam, huyu mtu mimi alimpa namba zangu. Baada ya kumfuatafuta sana akamwambia shika namba.
Amenipigia, nikaongea naye, ananiambia Sauda, uko wapi? Nikamwambia niko mimi napambana. Nikamwambia mimi najua kwamba nina deni kwako, lakini mimi nitakupa, sina uwezo wa kukulipa lote, nitakulipa taratibu taratibu mpaka nifanyeje, mpaka nimalize. Akaja akamfuata huyu mume wangu, nikamwambia nimeongea na Sauda, akamletea sijui makaratasi gani, akamdanganya danganya, sijui ndo alikuwa analewa, maanake yule afisa naye huwaga ni mlevi, ndo alikuwa analewa. Akamwambia oh bro, wewe saini tu hapa, mimi nisije nikaachishwa kazi, ukubali tu ili deni na nini na nini. Hajaniambia chochote. Nikauliza kwa nini asaini na kati ya juu kwamba ni shilingi ngapi mimi alikuwa ananidai, kwa nini ameingia kichwa kichwa akasaini, kwa nini asingenipigie mimi simu? Madam kipindi nimeondoka nilikuwaga nampigia mume wangu simu za heri kabisa, lakini nikimpigia simu madam ni ananitukana matusi ya nguoni. Hivi unaweza ukamuita mke wako malaya pori? Ananiita malaya pori, umewapata mawara zako, nitakuua na kuambia nitadili na wewe. Akapiga simu kwa kaka yangu, akapiga simu kwa wazazi wangu, akapiga simu kwa dada yangu, anamwambia dada yangu nitamfanya kitu kibaya, popote atakapoenda mimi niko naye, mimi nitadili na wewe mpaka mwisho. Dada yangu akamwambia kumbuka haya maneno unaonieleza, mimi ni dada yake, mimi sio rafiki yake. Kwa hiyo unachoniambia kumbuka umeiambia familia. Kaambia ndo narudia tena na kuambia hivi, nitadili na yeye na nitamuonyesha kwamba mimi ni nani. Huko alikoenda nakwambia atajuta. Dadangu ananipigia simu namwambia muache, muache aongee, lakini mimi najua ninachokifanya. Mimi pale nyumbani kwake siwezi kukaa nikafanya kazi nikalipa pesa za watu, sana sana nitaishia kufa. Lakini huko nilikoenda dadangu, unajua naenda kupambana, nilipe madeni ya watu nibaki na amani. Basi nilipoondoka juzi madam, nikakaa sana, nikaenda nikafungua mama ntilie mahali huko kuda, kuna hela kidogo tu nilikuwa nayo. Kasema acha nikafungua mama ntilie niangalie kama inaweza ikanisaidia, maana pia niliwahi kufungua, labda inaweza ikanisaidia. Sehemu ambayo nimeenda kufungua ikawa ni sehemu ambayo sio nzuri, haina movement ya watu. Mke mwenzangu akanipigia simu, nikamwambia mimi nimefungua tu mama ntilie mahali niangalie kama kuna uwezekano wa kupata wateja, labda kama nitavuka niweze kulipa madeni ya watu, kwa sababu roho inaniuma, naumia sana. Basi alivyosikia nimefungua mama ntilie, akaniambia umeenda kufungua mama ntilie, yani mtu utoke kwenye biashara viatu ukafungua mama ntilie. Nisamee madam kama nitakuwa nimetukana. Yaani ukafungua mama ntilie, si usenge huo? Wewe ni mpumbavu wewe, una akili. Unaenda kufungua mama ntilie, mtu unatoka kwenye biashara ya viatu. Mimi nikanyamaza, sikumwambia, sikuongea naye kabisa. Baada ya kufika mahali ananitukana sana, nikaaga simpigii simu tena. Na yeye akaaga ameniblock. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa nampigia simu nikamwambia mke mwenzangu, mbona nikimpigia huyu simu sielewi hali ya watoto. Hivi anavyosema nisipigiage simu nyumbani, napigiaga simu sana kwa mama yake. Tena mpaka anampigia mama yake simu anamwambia kwamba nikipiga mimi simu asipokee simu yangu. Basi mwisho wa siku ile mama ntilie alivyoona mahali haina movement, haina faida haina yoyote, ni hasara, nikafunga. Nilipofunga madam, kuna dada mmoja akaniambia, wewe umesomeaga masuala ya nani ya nini ya hoteli na umefanyaga kazi na una experience, naomba nikusaidie, maana naona unahangaika sana. Kwa nini usirudi kazini? Rudi kazini upate mtaji wa kufanya biashara. Akaniambia wewe usipopata mtaji wa kutosha utasumbuka sana. Rudi kazini ufanye kazi, ujiwekezee kidogo kwa watoto, ujiwekezee kidogo kwenye akaunti, ufanye nini? Ufanye biashara. Mimi nawe ongea na wewe madam hivi, nakuaga na akaunti yangu ya SACCOS. Ile akaunti ilikuwa nashindwa kuweka akiba ya aina yoyote kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, kwa hiyo sibaki na hela yoyote ambayo inanifanyaje, inanisaidia mimi naweka hela kwenye akaunti. Kwa hiyo ikabaki ni akaunti hewa, hata na yeye anajua. Sasa siku moja nikamwambia natamani ningechukua labda hela mahali niende nikaingize kwenye akaunti yangu, alafu niwakope pesa nzuri ambayo hiyo pesa ingenisaidia, ningelipa madeni nilionayo, nibaki na mtaji, nibaki na deni moja tu la SACCOS. Sasa mambo yalivyokuja kuvurugika, nikakataa na mimi swala la mikopo na nini, nikaona akaunti yangu ibaki kama ilivyo. Huyo dada alivyokuja kuongea na mimi na nikamwambia ndiyo nakuaga na akaunti ya SACCOS. Sasa akaniambia sasa utakuwa unawekeza huko huko, alafu na nyingine utakuwa unaangalia nao watoto. Basi madam akaniagizia hapo kwenu. Ndio hiyo siku nikaa nimekuja hapo mara ya kwanza kuuliza nani taratibu za hapo zinakuwaje na nini.
Mkanieleza taratibu za hapa ni hivi na hivi, na ukija hapa ni lazima ukae hosteli ufanyiwe interview, tukiwa tunakuona hapo utendaji wako wa kazi, haijalishi uliwahi kufanya kazi, haijalishi. Nafikiri mlinieleza mambo mengi, nikamwambia basi hamna shida, wacha niende nikafanyeje, nikajipange. Nikaa nimeenda nyumbani nikajipanga. Ndio ile siku ambayo nikaa nimekuja tena, nikaingizwa kwenye contact, nikaeleza niliyoweza kuyaeleza. Kilicholeta ugomvi wote huu madam, sio madeni nilionayo. Kilicholeta ugomvi wote huu ni mimi kuongea vile vitu nilivyoviongea kama ninavyoongea leo. Kwa hiyo alipopata ile contact akanitumia message, akaniambia we ni malaya pori, nitadili na we mpaka mwisho. Hata leo amenitumia message akaniambia nitadili na wewe mpaka mwisho, nitajua mbivu na mbichi. Na leo akaniambia tena, juzi kabla jana sijapigiwa simu, juzi akaniambia subiri kesho utakiona, watakutafuta kesho, ambao ndo nyie sasa. Nikamuuliza ndugu yangu mmoja, nikamwambia natamani nipige simu kule kituoni nieleze hili tatizo. Huyo ndugu yangu akaniambia wala tu usipige simu, sana sana tu utaonekana ni nini, ni msumbufu kazini, wewe tulia, fanya kazi yako, kama kuna chochote watakwambia. Nikamwambia sawa. Leo akanitumia meseji nyingine akaniambia ninawarudia tena na nitawapigia simu tena, nitadili na wewe mpaka mwisho, na wasipopokea simu yangu nitamtafuta hata askari awapigie simu. Message ninayo hapa, hata sijaifuta. Nikamwambia basi hamna shida, kama umeamua kudili na maisha yangu, labda kama unataka kuniua sawa, dili nayo. Mwisho wa siku nikamuuliza swali, nikamwambia sawa, unadai kwamba mimi nadaiwa, je, nisipofanya kazi au madeni nalipa vipi? Hiyo ni moja. Pili, unadai kwamba mimi nadaiwa. Jana juzi kuamkia jana, madam, nimetoka kupigiwa simu ya huyu mtoto mkubwa na mwalimu mkuu, anatakiwa nimuingizie school fees. Leo wakati anadili na mimi nikamwambia, wakati unadili na mimi jua pia kuna ada ya mtoto ya kulipa. Mwalimu mkuu amenipigia simu anasema kwamba tumuingizie mtoto hela, la sivyo anamrudisha. Jibu alionipa akaniambia, kwani hawana namba yangu? Atanipigia wenyewe, kwani hawana namba yangu, niwapigie ili iweje? Lakini kumbuka kile kitu kinaniuma mimi hapa, ninakaa na mawazo, najua mtoto wangu saa yote anaweza akafanyaje, anaweza akarudishwa, alafu huku ananipiga vita, alafu nikipiga mahesabu hapo alipo madamu hivi anavyoongea ni mume wangu, hana kazi yoyote ambayo anaifanya ya kipato chochote ambacho kinaingia kwenye familia. Mimi nina muda wa miaka na miaka kabla hata sijaingia kwenye madeni. Mume wangu mimi hajuagi nyumbani tunakula nini. Si yule mwanaume anaweza akaamka asubuhi akauliza hivi leo mnakula nini? Hela ya chakula hii hapa. Mimi sijui kupewa hela ya chakula na mume wangu. Yaani sijawahi. Sijawahi kununuliwaga hata lapa la 500 na mume wangu. Lakini madam, mimi naenda Nairobi, nafungasha vitu vyake, nafungasha vitu vya watoto wake, nafungasha na vitu vyangu. Muulize hata hapo alipo, labda inawezekana hata kiatu alichovaa ni mimi nimemnunulia. Lakini sijawahi kumsimanga, sijawahi kwenda kwa jirani nikasema mume wangu ni 1 2 3. Tena mimi mtu akiniuliza naambiaga mume wangu anafanya kazi. Namfikiaga madhaifu yote, lakini yeye ni mtu wa kunipiga, wa kunifukuza na mapanga saa 8 ya usiku, nalala mpaka kwa majirani sijaoga. Mimi madam, mimi naomba niishie hapo, maana siwezi hata kuendelea kuongea tena.
Haya, na umeongea kwa kirefu.
Yangu ni hayo.
Sawa.
Ndiyo.
Sasa ya nafikiri mume wako bado yuko hapa hewani.
Kumaliza. Naona nimeshamsikia, naona amesema amemaliza.
Amemaliza kwa kweli na amezungumza mengi na
Na swala la mwisho ameliongelea kwamba hata nilipovaa hapa ni mali yake. Hilo ndio swala la mwisho alilomaliza.
lakini hilo linabeba tu katika mengi ambayo ameongea, ni kama tu amekandamizia kwamba ni mama ambaye alikuwa wewe umemwachia mzigo wa familia, yeye alikuwa ndio mama ndio baba, ingawaje wewe ulikuwa huko kama mume wake, ndio maana yake yani.
Ukianza historia ya huyo sasa, naomba nisikilize kitu cha kwanza mada. Wakati mimi namuoa alikuwa ni Mkristo, Muislamu ni Mkristo. Nilipigana vita sana pale na wazazi wake, ibidi nimbadilishe dini, akabadilisha kwenye dini. Sasa nilikuwa nafanya kazi kipindi cha USA, nikaja nikafanya zote taratibu zote, na mzee wangu kipindi alikuwa bado yuko hai, nikampeleka mzee wangu, nikamtambulisha, nikamuoa, akaa kama mke, maana nitalipa siku ndefu. Baada ya hapo tuliendelea na maisha hivyo hivyo. Mzee wangu kutoka hapo kwenye familia, akatafuta mchumba